It's all inclusive. So we will wish to invite you. I think maybe I give to the
Karibu mheshimiwa wetu, tupate wimbo.
Asifiwe. Karibu wageni wetu. Haya ndiyo makadirio ambayo
Hapa shuleni zinazosaidia mafanikio.
Mheshimiwa, karibu Totenge, Ndindi Nyoro, karibu nyumbani. Abagine bidi.
Wycliffe W. Sioja baadaye. Action tafadhali na kwa haraka.
Mroyo, mnaona Waziri Kuria na yeye ndugu kutoka kule watu wetu wa mlima.
MC Kayore atengesia abageni kagwana sita.
Mnajua juzi mimi nilipewa kazi, na ile kazi nilipewa kwanza ni kuangalia mambo ya utumishi wa umma. Yaani nikisema Machogu hana mshahara, atakuja hapa kuomba chakula kwenu. Mimi ndio kulipa mshahara kila mtu, mpaka huu Manduku, mpaka hao ma MCA. Jamani, you are at my mercy, mniongeleshe vizuri. Pili, kuna mambo ambayo kazi niliongezewa. Kazi inaitwa delivery na kazi inaitwa performance. Hii ya public service ya kulipa hawa wadosi mshahara ilikuwa ya dadangu Aisha Jumwa. Hii ingine ya delivery na performance ni ya kuangalia vile utendakazi inafanywa. Kama hiyo barabara ya Sosera, kuhakikisha hiyo barabara imejengwa, hiyo ni kazi yangu. Mambo ya hospitali ni kazi yangu. Mambo ya maji ni kazi yangu. Hata mambo ya mashule na mambo ya TVET, hiyo ni kazi yangu. Na mimi najua tukimaliza kesho tuko na baraza la mawaziri huko Kisumu. Na siku ya Tuesday tuko na sikukuu ya utamaduni. Siku ya Wednesday Mheshimiwa Musalia Mudavadi akinipatia hiyo ofisi, mimi kazi yangu ya kwanza ni kuandikia spika wa bunge ya kitaifa pamoja na majority leader. Kutoka hapa mpaka uchaguzi tumebakisha miezi 45. Na mimi nitamwambia Kimani Ichung'wah na Mwami Moses Masika WETANGULA wanipatie tarehe kila mwezi. Najua kina Machogu watakuwa wanaitwa bunge wakati bunge inawahitaji, lakini mimi nitakuwa naingia bunge kila mwezi kusema Machogu ako na A, kusema ule Nakhumicha ako na B plus, kusema ule Aisha ako na A plus, kusema UPS amefanya hii, kusema ile mashule tumefanya, tumesema ule Waro amefanya kilomita ngapi ya ile ICT. Mimi hiyo kazi naachia bunge, nawaambia tuonane next month. Vile mtafanya na wao ni shauri yenu. Unajua kuna mtu aliniuliza sasa hii delivery umepewa ama ni ile inafanyika pale Pumwani Hospital? Hapana. Delivery hiyo kusema pahali kazi imefanywa na pahali kazi imefika. Na hiyo kazi nitamuomba speaker na majority leader tuifanye kila mwezi. Nikuje bunge niwapatie ripoti, sio ile ya Pumwani. Yangu ni hii ya kutoa report card na kusema pahali kazi imefanywa.
Masomo ndio inaweka mtoto wa tajiri na mtoto wa mtu hana mapato ya juu wakae meza moja, na ndio maana tunawekeza katika elimu ya Kenya, ndio watoto wote wa Kenya wakuwe on the same level. Tumeweka pesa ya higher education yenye watoto wote wa universities and TVETs and colleges hizo za TVETs, mzazi atakuwa analipa asilimia 7 peke yake ya school fees, only 7%. Na katika hiyo formula tumechukua 45,000 students wale wametoka familia Ambazo ziko chini kimapato, na hao watakuwa wanaingia shule. 45,000 of them wataingia universities wasome bila kulipa chochote, serikali itagharamia. Wakongwe wetu, wazazi wetu wale wamefikisha miaka 70 kwenda juu, munajua from 2017 hawajasajiliwa kuwekwa kwa register. Wenye wanafikisha 70 years wamekuwa hawajawekwa. Tukafungua hiyo register na tumesajili ama tunataka tuweke kwa hiyo register over half a million ambao watakuwa wanapata ile cash transfer ya pesa ya wazee. Na katika hiyo register tumefungua na tukaweka wazee. Tukiongozwa na rais wetu tumekubaliana hivi: kabla mshahara ya Ndindi Nyoro, mimi naongea hapa, kabla mshahara ya waziri wetu Machogu, kabla mshahara ya mbunge wetu Manduku ama Nyakundi iingie, tutakuwa kwanza tunalipa wazazi wetu hiyo fedha ya wazee ama pesa ya wazee kabla sisi tulipwe mshahara. Ya pili, tumekubaliana tunajaribu kutafuta system ambayo hii pesa ya wazee kabla waende ama badala ya wazee kwenda wanapiga foleni katika bank, wanakaa bank the whole day wakingoja ile pesa yao kutoa ya cash transfer. Tunajaribu tutafute system from next year, hawa wazazi wetu wako 70 years and above, tutakuwa tunawatumia pesa yao kwa simu, wanatolea na M-Pesa nyumbani.
Katika university zetu, Vice Chancellor ambaye yuko hapa, tumeweza kuwa na mikutano mingi pamoja na Vice Chancellors na stakeholders wengine. Masomo ya university zetu ilikuwa inaenda chini. Vile vile kulikuwa hakuna pesa kule university, mlikuwa mnasikia pending bills ilikuwa imefika bilioni 62. Lakini vile vile, Mheshimiwa Rais, tumeketi tukasema university education ni muhimu sana katika nchi yetu. Ndio tukaanza mtindo mpya, mfumo mpya wa kupeana pesa ambayo tukasema huwezi linganisha watu wote, kwa sababu kuna wengine ambaye ni matajiri, kuna wengine watoto ambayo wametoka familia ambayo hawataweza kulipa kitu chochote. Ndio Mheshimiwa Rais akatoa hiyo mfumo akasema, Wakenya wengi wale watoto ambao wamepita mzuri ni wale ambao hawataweza kulipa kitu. Kwa hivyo wale watoto wamepita kwenda university 100% hakuna kitu ambayo watalipa. Pengine wale watalipa moja mbili, ni mtoto kama wa Machogu ndio atalipa 7%